Wanapaswa kufanya nini hawa wachezaji ambao inaweza kuwa wengine wameaminiwa kwa mara ya kwanza kabisa? Tunaona majina mapya kabisa hapa, kama nilivyozungumza awali kwamba ni majina mapya masikioni mwetu.
Mm.
Wanapaswa kufanya nini? Ndio, sio mechi kubwa, sio mechi ya kimashindano, lakini wao wanapaswa kufanya nini?
Mm. Nafikiri wameaminiwa. Ukishaaminiwa unaaminisha.
Okay, rudia tena.
Wameaminiwa, ukishaaminiwa unaaminisha. Kwa hicho ndo ambacho ndo wachezaji wanapaswa kwenda kukifanya.
Okay.
Hakuna kingine cha tofauti, kwamba waendelee kumshawishi mwalimu aone kuna tija ya kuendelea kuwa nao kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hakuna mchezaji ambaye afurahishi kuona yupo kwenye call up ya national team, miongoni mwa vitu ambavyo pia vilabu vingine huwa wanaangalia wakati wakiwa wanamhitaji mchezaji, hasa pia mataifa makubwa au vilabu vikubwa wanaangalia namna ambavyo umehusika kwenye timu ya taifa, umekuwa call up mara ngapi, lakini pia wanaita zile caps, mara ngapi umeapia kwenye hiyo timu ya taifa, mchango wako ni upi? Kwa maana ni miongoni mwa sehemu ambao wanaweza akapata kuamini kwamba mchezaji ambaye ana quality, kwa sababu mpaka national team pia anaitwa. Kwa hao wachezaji ambao wamechukuliwa kwa sasa, hakuna ambaye ana garantia ya kuchezea timu ya taifa kwamba mi lazima niitwe masi, lakini current performance, lakini pia na nafasi. Sasa hawa inawezekana current performance kwenye vilabu vyao ndio iko vizuri, lakini mwisho wa siku unahitaji uweze kuonyesha kile ambacho mwalimu amekiona kwako na uendelee kumwaminisha kwa kufanya kile ambacho kinahitajika. Kwa hakuna namna nyingine zaidi ya kuendelea kumwaminisha mwalimu kwa kufanya kile ambacho kinahitajika, lakini pia kutoa uwezo ule ambao kwa asilimia kubwa unaendana na mahitaji ya mechi na kile ambacho mwalimu amekuelekeza. Ukishamwaminisha, inawezekana ukajiwekea katika mazingira mazuri ya kuendelea kuitwa kwenye timu ya taifa, na mwisho wa siku ukawa miongoni mwa wachezaji ambao pia wanalitumikia taifa, lakini kwa maslahi binafsi pia, ukiachana na maslahi ya taifa.
Ibra, tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana hapa kwenye chemba kwamba msingi wa mpira wa miguu unapaswa kuanzia kwenye grassroots. Tunajua wachezaji walioitwa sio wote kwamba ni wachezaji kinda wachanga, wengine wamecheza timu mbalimbali ndani na nje ya mipaka Tanzania, kama unavyoona wengine pia ni kutoka nje ya Tanzania. Kwenye swala la saikolojia, mtu anacheza timu ya taifa kwa mara ya kwanza, anapewa nafasi. Nini kinahitajika hapo kwenye ishu ya kuwajenga kisaikolojia? Wanacheza mchezo ndio ni wa kawaida dhidi ya Sudan, sio wa kimashindano.
Ya, unafikiri kwa mchezaji yoyote yule ambaye anacheza mpira mara nyingi huwa ana ndoto ya kuchezea timu ya taifa, na unapopata nafasi kidogo waga inaleta matumaini, lakini kuna wale senior player ambaye anaweza akagoma afu timu ndo ikawa inamtafuta. Unakumbuka Messi wakati anagomea kucheza timu ya taifa ya Argentina alisema mimi naenda kuretire, naenda kustaafu. Rais ilibidi aweze kumuita kuongea naye, maana yake alikuwa ameshakuwa kwenye level kubwa sana. So wale wachezaji ambao ndo wanakuwa wanapopata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa waga ni faraja kwa upande wao na ni historia. Bahati mbaya sana wachezaji wa Kitanzania hawana biography, yani hawana historia ambayo inaweza ikadumu kwa vizazi na vizazi mpaka upate mtu atakaye kusimulia. Ndio maana leo ukija kuangalia labda Sunday Manara sijui nani amecheza mpira kwa kiasi kikubwa, mpaka uhadisiwe kwa maneno ya mtu kwamba alicheza na nini, ajui hata magoli mangapi alifunga. Lakini kwa wenzetu hiyo inakuwa ni historia kwa vizazi na vizazi kwamba baba aliwahi kucheza timu ya taifa, aliwahi kuitwa. Ndio maana kuna wachezaji wengine ukiangalia call up ya timu ya taifa, mechi 2, mechi 3, mechi 4, mechi 10, lakini anakuwa anajua kabisa mimi kwenye historia yangu niliwahi kucheza timu ya taifa. Ndio maana wengine wakitoka hata na jezi kwenye mechi za kimataifa anaiweka ile jezi kama sehemu ya kumbukumbu. Maana yake ni platform ambayo ni kubwa sana. Unaangalia maisha yako ya mpira ulianzia wapi, unaenda wapi, unaenda kuishia wapi. Inakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa binafsi mimi naamini ili upate mwendelezo wa kuitwa, maana yake ni kutekeleza yale kocha ambaye atakayekuwa amekuagiza kwamba tunaenda kucheza 4-2-3-1, wewe ni striker, inabidi ufunge au inabidi uweze kutoa pasi kwenye maeneo ambayo yanahitajika. Wewe ni kiungo mkabaji, wewe ni kiungo mshambuliaji. Muonyeshe kocha ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha akuite tena.